Mmenivamia nyie. Jamani, mmenivamia. Hii inaitwa surprise.
Karibu. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu.
Mama na umoja, kina mama.
Kiongozi anataka uongozi, mtu yoyote mwanachama anataka uongozi ambaye hajiamini katika nafasi yake anayoiomba, huyo hafai kuwa kiongozi. Wewe unasema sasa hawa mimi siwataki na wataka huyu hawa. Wewe una sifa? Hawa unapata uongozi unasema hawa wangu na hawa sio wangu. Una sifa? Hapana. Pana kitu, pana namna. Kiongozi akiwa kiongozi wote ni wako. Mwanamke ni wako, mwanaume ni wako, mnene ni wako, mfupi ni wako, mrefu ni wako, mfupi ni wako, mweupe ni wako, mweusi ni wako, kijana ni wako, mzee ni wako. Kwa nini ugawe? Haya, tumekuwa na mabalozi wenye vitu wetu wa mashina 89, leo 100 na ngapi? Ni hofu za uchaguzi. Hatuzikubali. Hatuzikubali. Sifa nzuri ya mwana CCM ni kuunganisha wanachama. Ndio sifa nzuri ya mwana CCM na hasa kiongozi. Kiongozi ambaye anakuwa ni chanzo cha mpasuko, huyo hana sifa ya kuwa kiongozi. Ondoweni makundi. Ondoweni makundi ndani ya mkoa. Ondoweni makundi kwenye jumuiya zote, ondoweni makundi ndani ya chama. Yule anayetaka kumchafua mwingine ili yeye baadaye afanikiwe hana sifa ya kuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba sana Manyara, tuungane pamoja. Tuungane pamoja. Makundi ni shida. Simanjiro inatusumbua na umimi. Ni umimi tu. Umimi, umimi, umimi. Ni mimi, ni mimi, ni mimi. Sio sisi. Viongozi mliopewa dhamana mko hapa na wengine hawako hapa. Twendeni tukaiweke Simanjiro vizuri. Tukauondoe umimi. Tukauondoe umimi. Tuweke maslahi ya chama mbele. Simanjiro inatutesa sana na umimi. Naomba tukasafishe Simanjiro. Tuondoe umimi, tutangulize maslahi ya chama mbele. Sisi wana Manyara tuna jukumu kubwa sana la kumpa raha mwenyekiti na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ni sisi wana Manyara, si ndio jamani? Lakini tusikia huku kuna umimi, huku kuna kundi la fulani, huku mimi simtaki huyu, mimi huku namtaka, mimi ndio nani? Hapana. Tukaungane pamoja. Maslahi ya chama ndio yatangulie mbele. Chama hiki ni tajiri sana. Chama hiki kina watu wengi sana. Mmeshuhudia katika chaguzi hizi, si mmeona?
Mmeona jamani? Sasa hiki chama ni kidogo? Sio kidogo. Wagombea wamekuwa ni wengi katika ngazi zote tangu tumeanza mchakato wa uongozi ya uchaguzi. Sasa hii ni dalili kwamba hiki chama kina hazina kubwa. Juzi mmeona waliogombea ubunge wa bunge la Afrika Mashariki, tulikuwa na wagombea 179 na karibu wote walikuwa wana sifa, ila nafasi ni nini? Chache. Ni hivyo hivyo hata katika chama wagombea ni wengi, ni wengi, ni wengi. Kwa nini tuendekeze umimi? Kwa nini tuweke makundi? Huyu ni wangu na huyu sio wangu. Kwa nini? Tubadilike. Simanjiro anatutesa sana kwa umimi. Babati mjini anatutesa sana kwa makundi. Makundi inatesa sana. Hanang ilikuwa ni tatizo la uongozi, wala ilikuwa haina shida. Hanang ilikuwa ni uongozi tu basi. Tunawafahamu. Si kama tumepewa dhamana ili tufanye kazi, tunaomba tukafanye kazi. Lakini lingine, watendaji mnaoletewa wapeni ushirikiano. Mtendaji huyu simtaki, huyu simtaki, huyu simtaki. Imetoka wapi? Mtendaji aliyopo tumpe nini? Ushirikiano. Ushirikiano, afanye kazi. Kwa sababu sisi tukishaletewa malalamiko, mtendaji huyu simtaki, huwa tunafanya uchunguzi. Tukijiridhisha kwamba hili lingine ni jungu, tunamwacha mtendaji anaendelea. Kwa sababu mtendaji naye kumbuka, ana familia, ana mke, ana mume. Naye ni binadamu mwenye nyama na damu na roho. Uongo kweli? Kweli. Kwa hiyo hata watendaji tunapowaletea wana Manyara tuwapokee vizuri, tufanye nao kazi, na wenyewe ni binadamu. Ukianza kumnanii nani naye hajisikii vizuri. Si tukichunguza tukaona wewe ndio una shida, basi tunaacha.